KTN.
Wanafunzi wa gredi ya 10 wanapoanza mwezi wao wa pili katika shule za sekondari ya juu, uhaba mkubwa wa vitabu vya kiada unatishia kuvuruga elimu yao. Masomo muhimu bado hayana vitabu vya kutosha na kuwalazimisha wanafunzi kushirikiana vitabu ama kushirikiana kwenye vitabu vichache vilivyopo, huku usambazaji ukiwa umefikia asilimia 60. Hali hii inawaacha walimu na wanafunzi wakihangaika na kuibua maswali ya dharura kuhusu mipango ya serikali, uwajibikaji na uwezo wake wa kusambaza vifaa muhimu vya gredi ya 10 kwa wakati. Ann Musungu na taarifa kamili.
Ucheleweshwaji wa upatikanaji wa vitabu vya kiada unaendelea kuathiri masomo wa shule za sekondari za ngazi ya juu. Hali hii imewaacha baadhi ya wanafunzi wakihangaika kufuatilia masomo katika masomo kadhaa. Ufundishaji tayari umeanza, lakini uhaba wa vitabu unatishia kupanua pengo la uelewa na kuongeza shinikizo kwa wanafunzi na walimu. Shule nyingi bado zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa vitabu vya kiada katika masomo muhimu, huku hali ikitofautiana kutoka shule moja hadi shule nyingine. Masomo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na biolojia, fizikia, sayansi kimu, Kifaransa, somo ya lugha na fasihi, hali iliyofichua mapungufu makubwa yanayotishia ubora na usawa wa elimu nchini.
We have received quite a number of textbooks in various subjects in the pathways. Although the numbers are not sufficient.
Hata katika shule zilizopokea vitabu, idadi yake ni ndogo sana ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kukosa kutimizwa kwa makata ya Januari, licha ya ahadi za awali kutoka kwa Wizara ya Elimu na wachapishaji kwamba vitabu vingewasilishwa shuleni kwa wakati. Wizara ya Elimu inasema usambazaji wa vitabu vya kiada kote nchini sasa umevuka asilimia 50. Hata hivyo, kiasi hii ndogo inaonyesha changamoto za usafirishaji zinazoendelea na kuwaacha wanafunzi wengi wakingoja.
The book distribution as today, we are at 60%. By 10th of February, all the books will have been distributed to all the schools. We are now at 60%.
Kutokuwepo kwa uhakika kuhusu ni lini shule zote zitapokea vitabu hivyo kumeacha wanafunzi na walimu katika hali ya sitofahamu, huku kukizidi kuibua wasiwasi kuhusu mipango na uwajibikaji. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Katibu